Rais wa zamani Mrepublican Donald Trump alitangazwa kwenye vichwa vya habari kwa matamshi kadhaa aliyoyatoa wakati akiwa kwenye kampeni yake siku ya Jumamosi huko Dayton, Ohio. Moja ya hayo yalikuja pale alipoikosoa China kwa kuunda magari yake katika viwanda vya uzalishaji huko Mexico.
We're going to put a 100% tariff on.
Tutaweka ushuru wa 100% kwa kila gari ambalo linapita kwenye mstari wa utengenezaji na hamtaweza kuyauza magari kama nikichaguliwa. Hivi sasa kama sichaguliwi itakuwa ni umwagaji damu kwa ujumla. Hilo litakuwa jambo dogo sana. Litakuwa ni umwagaji damu kwa nchi.
Kampeni ya Trump imesisitiza kwamba maoni hayo hayakuwa kuhusu ghasia za kisiasa. Senator Republican Bill Cassidy alishirikiana maoni yake kuhusu suala hili wakati alipokuwa kwenye kituo cha televisheni cha NBC katika kipindi cha Meet the Press.
The general tone of the speech.
Sauti kwa jumla katika hotuba yake ni kwa nini Wamarekani wengi wanaendelea kushangaa ikiwa rais.
Mwakilishi Mrepublican wa jimbo la Ohio Mike Turner, ambaye alionekana katika kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week, alikuwa na mtizamo huo huo kuhusu maoni ya Trump, akizungumzia baadhi ya wahamiaji kuwa si watu na Biden jinsi alivyoshughulikia uvukaji haramu katika mpaka.
Well, I, of course, disagree with those in the past.
Ndiyo, kwa kweli sikubaliani na yale yaliyopita. Nadhani watu wa Marekani hawakubaliani na hayo, lakini nadhani watu wa Marekani wanamwona Donald Trump kama ni mgombea pekee katika ushindani huu ambaye anaweza kurekebisha matatizo haya.
Wakati wa tukio la kampeni siku ya Jumamosi, Trump pia aliongeza mara mbili ukosoaji kwa Rais Joe Biden, Mdemokrat, kwa sera zake za uchumi na hakuiacha dhana ya uharaka wakati wa kutoa wito kwa wafuasi wa Trump kushiriki katika uchaguzi mkuu.
I don't think you're going to have another election in this country.
Sidhani kama mnaweza kuwa na uchaguzi mwingine katika nchi hii kama hatushindi uchaguzi huu. Sidhani mtapata uchaguzi mwingine, au kwa hakika sio uchaguzi wa maana. Ni vyema mtoke nje na ni bora tufanye hivyo. Kwa kweli nasema kwamba tarehe hiyo mkumbuke, Novemba 5, naamini itakuwa ni tarehe muhimu sana katika historia ya nchi yetu.
Juhudi za Biden kutaka kuchaguliwa tena pia wiki hii ziliangaziwa na vyombo vya habari mwishoni mwa wiki kwa habari kwamba kampeni yake imefikisha hatua ya kihistoria katika kuchangisha fedha. Hivi sasa ni dola milioni 155 fedha taslimu. Kati ya hizo dola milioni 53 zilichangishwa mwezi Februari pekee. Habari zinaripoti kwa Biden anajitayarisha kuwa mwenyeji wa chakula cha usiku kwa ajili ya viongozi kadhaa wa kanisa Katoliki, na hiyo ilikuwa hapo jana usiku huko White House kusherehekea St. Patrick's Day. Khadija Riami, VOA, Washington.